Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yanga dhidi ya MC Alger inanikumbusha mechi ya Yanga na Club Africain. Inanikumbusha pia mechi za Simba na Wydad Casablanca. Yanga ilishinda kwa Waarabu kwa bao la Aziz Ki katika mechi ambayo iliupiga mpira mwingi. Lakini tazama mechi za Simba na Wydad kuanzia Temeke hadi Casablanca hazikuwa ngumu. Waarabu wana mashabiki wanaotisha, lakini kwa sasa wana timu za kawaida. Bingwa wao aliyepita kabla ya huyu USM Alger alipata wakati mgumu kwa Yanga katika mechi zote mbili. Fainali ya kwanza Yanga walijichanganya Dar es Salaam wakachapwa 2-1. Fainali ya pili wakashinda 1-0 pale Algiers. Sioni kama Yanga wanatishwa na timu za Afrika Kaskazini kwa sasa. Yanga hii ya kina Pacome ni ya moto, ina wachezaji wengi wenye maarifa mengi. Lakini Mbwana Ally Samatta, Rainford Kalaba, Stoppila Sunzu, Robert Kidiaba, Tresor Mputu, Andrew Sinkala kama wangekuwa katika jezi ya TP Mazembe kwa sasa, huenda Yanga wangekuwa katika kundi gumu la michuano ya CAF. Hapa karibuni Yanga ilicheza mechi mbili na Mazembe katika kundi kama hili, ikashinda Temeke halafu ikaenda kushinda Lubumbashi, mechi ambazo kwa kiasi kikubwa zilitoa taswira ya uhamisho wa nguvu, yani shifting of power, kwa soka la vilabu kati ya Kongo na Tanzania. Sidhani kama kutakuwa na mabadiliko zaidi ya mechi mbili za Mazembe na Yanga, hasa ukizingatia wachezaji bora wa Kongo wanaokuja kucheza Simba na Yanga badala ya kwenda Mazembe. Hawa kina Chadrack Boko na kina Max Nzengeli walipaswa kwenda Mazembe, lakini ndiyo kwanza Mazembe ikahangaika na mchezaji ambaye Yanga ilianza kumuona hafai, Mukoko Tonombe. Hili ni andiko la mkubwa EDO Kumwembe, mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, akiandika kuelezea ni kwa namna gani kwa upande wa Young Africans watakuwa na mechi nyepesi dhidi ya MC Alger, ukizingatia rekodi ambayo walikuwa nayo dhidi ya USM Alger, lakini vile vile rekodi walionayo dhidi ya TP Mazembe. Vipi wewe unaungana na EDO Kumwembe kuamini kwamba Young Africans watakuwa na mtihani mwepesi kule Uarabuni au kuna utofauti wote ambao tutegemee kwa Young Africans na Waarabu kule kutoka Algeria? Mimi ni Justo Julius nilikusomea andiko hili, lakini vile vile usisahau kwenda kutufuatilia PMTV kwenye mitandao yetu ya kijamii na kusubscribe pia kwenye YouTube channel yetu. Nenda PMBet ili uweze kujishindia magari yanayotolewa kupitia promotion ya Rowan Plus kila siku kwa wale wanaocheza kasino kuanzia shilingi 500 kwa spin moja. Website ni www.pmbet.co.tz.